وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ikhwani, kwanza ni lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ni yaumul Jumaa, yaumun adhim, siku ambayo ni siku kubwa sana kwa Waislamu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia idhni ndani ya Qur'ani, akatuambia itakaponadiwa au kuitanwa kwa ajili ya salatul Jumaa, fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, fanya haraka nenda katika kum subhanahu wa ta'ala. Falmautu yakfi, hebu zungumzia mauti utakutosha kukufanya wewe urudi kwa la ilaha illa Allah. Huenda ikawa miaka mingi umejisahau, huenda ikawa miezi mingi umejisahau, basi yakumbuke. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, zuru makaburi, hebu zuruni makaburi, tembeeni katika makaburi muangalie. Watukufu wa Kiislamu, leo naomba tuishi katika hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inamtosha mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah kubadilisha tabia zake na mwenendo wake. Inatosha wewe uliokaa hapa, ukitoka katika msikiti huu utakuwa na uelewa mzuri na utakuwa unafanya ibada vizuri kulikoni ulivyokuwa unafanya zamani. Hadithi yenyewe ni hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema akituelezea kutoka kwa Mtume, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah, innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, hakika ya mtu akifa, maiti akiwekwa ndani ya kabri. Sote tumezika na tunajua namna mtu anavyozikwa na kuwekwa ndani ya kabri. Anasema mnapompeleka mmoja wenu, mwenzenu, baba yenu, mama yenu, ndugu yenu katika kabri, mkawa munamfunika ile mchanga, mkamzika pale kwenye mchanga, innahu yasma'u hafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu. Mtume anasema yule maiti anasikia vivuto au vishindo vya viatu vyao pindi watu wanapomaliza kumzika na kuondoka. Na maulama wanasema usikivu huu, kusikia kwake huku ni kwamba atakuwa anajua hii step, hii nyayo ambayo imenyanyuliwa ni ya fulani bin fulani. Hatakuwa anasikia tu miguu, la, atakuwa anajua huyo ni mtoto wangu ananiacha katika mchanga, huyo ni ndugu yangu ananiacha katika mchanga, huyo ni rafiki yangu ananiacha katika mchanga. Anajua hii kiatu ni ya nani, hii vishindo ni ya nani. Hii ndiyo uelewa anaopatiwa ndani ya kabri mtu anapozikwa. Sasa Mtume katika kutufundisha anasema, fa in kana musliman, kama aliyezikwa, fa in kana mu'minan, kama mtu aliyezikwa alikuwa ni mtu mu'min. Mtu mu'min ni mtu aina gani? Kwanza tujiulize, huyu mu'min ni mtu aina gani, ili mtu aseme kwamba fulani bila shaka ni mu'min. Allah ametuelezea katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'min ni mtu ambaye akisikia Allah ametajwa kwanza moyo wake unapata hofu. Kuna watu unaweza ukawaambia Allah anasema hivi, lakini moyo wake hata ushtuki. Kuna mtu unamwambia kuna siku utarudi kwa Allah, moyo wake haushtuki, lakini sio mu'min.
Idha dhukira Allah, akisikia Allah ametajwa, hata kama hujamuelezea chochote, useme tu Allah, moyo wake unakuwa na kitu tofauti ndani yake. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na akisikia aya za Allah zikisomwa, Qur'ani ikisomwa, zadatuhum imana, imani yake inapanda. Mtu mu'min ni mtu ambaye imamu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha inasomwa mara 17 katika kila sala. Lakini mtu mu'min kila akisikia hasemi kwamba hii tumezoea tubadilishiwe sura nyingine. Hiyo hiyo Fatiha inamzidishia imani, kwa sababu kila inaposomwa anaona kwamba ni Allah anazungumziwa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hiki kinakuja katika kichwa chake kumbukumbu na kila kitu anaona kama vile anaona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anatuuliza ndani ya Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, je, hii Qur'ani mnaisoma tu kama story, hamuizingatii? Walau kana min indi ghairi llah, kama ingekuwa haijatoka kwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kungekuwa na shida na mgongano na ikhtilafu nyingi katika Qur'ani. Lakini kwa sababu Qur'ani haina ikhtilafu, ni dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Huyu ndio mu'min. Mtume anasema fa in kana mu'minan, kama huyu mtu mliyemzika ni mtu mu'min, atapata vitu vinne ndani ya kabri. Zawadi nne Allah anampatia katika kabri yake. Zawadi ya kwanza ni gani? Kanatu salatu inda ra'sihi, swala itakuja itakaa katika kichwa chake. Swala itakaa katika kichwa cha yule mtu katika kabri. Swali ambayo tunatakiwa kujiuliza mimi na wewe, je, hizi swala tunazoswali tukiingia katika kabri itakuja katika vichwa vyetu? Je, hizi swala tunazoswali itatutetea katika kabri? Wengi unaweza ukapata maswali haya hawana majibu. Kwa nini hawana majibu nayo? Kwa sababu wao wanaswali kwa sababu watu wanaswali. Wanakwenda msikitini kwa sababu mandugu zake wanakwenda msikitini. Wanaogopa watu watawauliza kwa nini hujaswali. Hawaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sio swala ya kukusaidia katika kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelezea hadithul qudsi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale watu ambao ni watu saba ambao Allah atawapatia kivuli yake siku ambayo yauma la dhilla illa dhillu, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli ya Allah. Mmoja katika hawa ni nani? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Kivipi moyo wako unafungamana na msikiti? Ukiswali salatu dhuhuri leo, unapomaliza unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamwambia ya Rabbi, nimeswali salatu dhuhuri katika msikiti na jamaa, na kuomba unifikishe salatu asri niswali katika msikiti kwa jamaa. Asri akimaliza vile vile anaomba Allah amfikishe maghrib. Huyu ndiyo mtu ambaye amefungamana na msikiti. Leo sisi tunaswali, simu yetu ikilia tunajua ni nani anapiga. Hata wengine wanatoa simu kwa mfuko wanaangalia na wanakata. Wengine wanaandika message, can't call you right now, na wanaweka kwa mfuko. Na hapo wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongea na Allah. Jiulize swali moja. Leo umepata mwaliko katika nyumba ya mfalme au kiongozi wako au rais wako, umekaa naye mbele yako, unamuongelesha, unamwambia shida yako akusaidie, alafu umepigiwa simu, utashika au utaikata kwa mfuko moja kwa moja? Bila shaka wengi hawatashika. Kwa nini wasishike? Kwa sababu wanamheshimu yule wanayeongea naye. Mimi na wewe hatumuheshimu Allah. Ndio maana tuko tayari kuitoa mpaka tunaangalia ni fulani ananipigia na ananipigia kwa sababu ya kitu fulani. Khushu' imeondoka katika kifua yako, Umemkosea heshima hata Mola wako, kisha bado unamuomba msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana hatujibiwi dua zetu. Bila ya kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna rehma, hakuna dua zitakazokubaliwa. Hata kama kila mwaka unaenda haji, kama katika moyo wako hujaweka heshima ya kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moyo wako ukaweka ikhlasi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata swala unazoswali siku unaingia katika kabri haina faida kwako, itakuwa ni habaa manthura. Kitu ya pili, baada ya swala ni nini kingine kitakusaidia? Wasiyamu an yaminihi, saumu tulizokuwa tunafunga itakuja katika upande wa kulia. Saumu tulizofunga inakuja upande wa kulia. Angalia saumu yako, unafanyia mzaha na masiara. Unafunga saumu unafuturu na riba. Unafunga saumu kisha futuru umeingia kwenye miraa na sigara. Unafunga saumu siku nzima, swala zote tano hujaswali. Unafunga saumu kila siku unaongea mambo ya uongo. Man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amalu bi falaysa lahu hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume alishasema ambaye hawezi kuacha maneno ya uongo ni kazi bure yeye kuacha chakula yake na maji yake, akule tu kama huwezi kuacha na uko katika saumu. Kitu cha tatu ni nini? Wazakatu an yasarihi, zaka inakuja katika upande wetu wa kushoto. Leo Waislamu wengi hawataki zaka kabisa. Wanaotoa zaka ni wachache. Wanaotoa zaka vile ambavyo Allah anaitaka ni wachache zaidi. Lengo la zaka ilikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumtoa mmoja katika Waislamu kutoka ufukara na kumpeleka katika maisha ambayo ni mazuri, ili mwaka unaofuata yeye naye atoe mmoja katika umaskini ampeleke katika maisha mazuri. Leo mtu anaweza akawa mali yake kutoa zaka ni milioni 1, anawaita watu 10, anawapatia 100,000 moja. Baada ya mwezi wale watu 10 wote bado ni maskini. Badala ya kuwakusanya wote awaambie nyinyi wote 10 mko na haki, lakini mwaka huu acha nimsaidie huyu, ili mwaka ujao mimi na yeye tuwasaidie tena watu wawili. Baada ya miaka 2 sisi wote wanne tunasaidia watu wengine wanne. Baada ya miaka 5 watu wote 10 hakuna aliyekuwa maskini. Lakini leo katika mambo ambayo Allah alivyoiweka tunaitoa zaka kama vile sadaqa. Na zaka ni haki ya Allah, sio haki yako. Ni wajibu juu yako. Ni sawa sawa na ukatae kuswali, ni wajibu juu yako, sio kupenda kwako. Ndio maana Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali yao kuna haki maalum ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yako sawa, lakini kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi'lu alkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf 'inda rijlaihi, na zile kheri ulizokuwa unazifanya, unamwona maskini unamsaidia kwa sadaka, unaona kitu mbaya kwa barabara unatoa, watu wawili wamekosana unaingia katikati yao unawasikizanisha, hiyo itakuja itakaa katika miguu yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma yu'ta malakani, kisha yule mtu katika kabri anatumiwa malaika wawili. Wale malaika wawili wanaingia kwenye kabri, wamekaa chini, kisha wanamwambia yule mtu ijlis, wewe nawe kaa chini. Fayajlisu, yule mtu anakaa chini. Waqad muthilat ash-shamsu, kisha Allah anamuonyesha ndani ya ile kabri mfano ya jua. Waqad akhadhat lilghurubi, lakini anaonyeshwa ile jua inaenda kuzama, inaenda kutua. Kumbuka Mtume alianza akasema fa in kana mu'minan, huyu tunayemzungumzia ni mtu mu'min. Hadithi ni ndefu, fa in kana kafiran, fa in kana munafiqan, zote ziko. Lakini leo tuangalie kipengee hiki, kama mtu ni mu'min katika kabri yake nini kinampata?
Ataonyeshwa jua kwamba inaenda kuzama, maana yake ni baada al-asri, maghrib inakaribia. Kwenye kabri anaonyeshwa yule mtu, wale malaika wanaanza kumuuliza swali, wanamwambiaje kulingana na hii hadithi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale watamuuliza, man hadha ar-rajulu alladhi fikum ma taqulu fihi wa ma tashhadu alayhi. Katika kipengele hiki maulama wameitafsiri mara tatu, naomba unisikilize vizuri. Ataulizwa, man hadha ar-rajulu alladhi fikum, nani mtu wenu huyu ambaye alikuwa na nyinyi? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusiana na huyu mtu? Wama tashhadu alayhi, unashuhudia kitu gani kuhusiana na yeye? Maulama wanasema ataonyeshwa sura au picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema la, watasema ataonyeshwa katika kalbi yake kwamba anayezungumziwa ni Rasulullah. Wengine wakasema la, atapatiwa ilhamu, swali atakayoulizwa anajua huyu ni Rasulullah anaulizwa. Kiufupi anaulizwa kuhusiana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anaulizwa, man hadha ar-rajulu alladhi fikum, nani mtu wenu huyu? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusiana na yeye? Wama tashhadu alayhi, unashuhudia nini kuhusiana na huyu? Yule mtu atawaambia malaika, dauni usalli, hebu kwanza niacheni ni swali. Swali tunatakiwa tujiulize mimi na wewe. Malaika wakituuliza swali, tutaweza kumwambia malaika dauni usalli? Tutakuwa na uwezo wa kusema kwamba kumwambia malaika dauni usalli? Na kwa nini huyu mtu anawaambia malaika dauni usalli? Kwa sababu yeye ni mu'min, na kwa sababu Allah amemwonyesha jua inaenda kuzama, kwa akili yake anajua ya kwamba salatul asri imenipita na sijaswali. Kwa sababu mtu akikufa hajui kama amekufa. Mtu akikufa hajui kama amekufa. Yeye anashangaa, kwa nini watoto wangu wananitoa kwangu wananiweka kwa mchanga? Anajaribu kuwaita, fulani, mimi ni baba yako, ndo nimekupeleka mpaka university, nimekununulia gari, nimekujengea nyumba, unanitoa kwa nyumba yangu unanipeleka wapi? Analalamika, yeye hajui. Maana yake Allah amekata mawasiliano. Na kitu cha ajabu, yeye anasikia kila tunachokizungumza. Ndio maana maulama wanasema usimzungumzie vibaya mtu aliyekufa. Anasikia, anajua kwamba hawa watu wananiongelelea, kwa nini wananiweka kwa mchanga, nyumba yangu wameifanyia nini? Huyu kwa sababu ni mu'min, anawaomba malaika, anaambia niacheni ni swali. Malaika wanamwambia innaka satusalli, wewe kuswali utaswali tu, walakin ajib amma nasaluka, lakini kwanza hebu tujibu tulichokuuliza. Ndio pale yule mtu anawajibu, anawaambia huwa Rasulullahi Muhammad ibn Abdullah khairu khalqillah khatimul anbiyai wal mursalin. Huyu ni mtume wa Allah, anaitwa Muhammad ibn Abdullah, kiumbe bora katika viumbe wote, tena ndiyo mtume wa mwisho katika mitume wote na manabii. Kisha mtume anasema fayuftahu lahu babu min abwabil janna, atafunguliwa milango katika milango za janna, ataambiwa ingia katika ile ambayo unataka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabri itakuwa vitu moja katika vitu viwili, imma rawdatun min riyadil janna, itakuwa ni janna yako inaanzia hapo, au hufratun min hufari niran, au itakuwa ni mashimo au mapote katika mashimo ya jahannam, wal iyadhu billah, Allah tuepushe nayo. Itakuwa vitu viwili tu, kiyama yako inaanzia katika kabri, janna yako inaanzia katika kabri. Kama mtu alikuwa na madhambi katika zama za Nabiullahi Nuh, mpaka leo anapata adhabu ndani ya kabri.
Na kama alikuwa ni mtu mzuri mpaka leo anapata maji ya Jannatul Firdaus. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema watu wataishi katika kabri miaka mingi kuliko vile wameishi katika dunia. Unaweza ukawa umeishi katika dunia miaka 100, kwenye kabri unaweza ukaishi miaka 3000, 4000. Unaweza ukawa umeishi duniani miaka 20, kwenye kabri ukaishi miaka 6000, 10000. Kama ulikuwa ni mwema unapata neema, kama ulikuwa ni mbaya unapata adhabu. Hivi ndio vitu ambavyo viko wazi. Leo tujiangalie, sisi wote ni wenye kusafiri kesho. Huenda kesho ukaambiwa yule shekhe alikuwa anatutolea hotuba, leo tunamzika saa 8. Kama una akili utakuwa unajiuliza, kwani amefanywa nini? Amefanyika nini? Hakuna kitu alichofanyika, ni Allah ndo amesema thumma amatahu faaqbara, anakuwa anakuweka katika kabri, ndio kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, kile anachofanya Allah haulizwi, mimi na wewe tutaulizwa tutakachofanya, kwa sababu Allah anachokifanya yote ni ya haki. Ameshatuelezea kila kitu. Tujiandae, sio safari hii tu, tujiandae katika safari ya kuondoka katika dunia. Ni hasara sana uwe unajitahidi kufanya vitu ambavyo havikusaidii katika kabri. Duniani uishi maisha mazuri, akhera uishi maisha tandanka, maisha ya shida. Ni bora ukaishi duniani maisha ya shida, lakini akhera unapata maisha mazuri, kwa sababu huko ni maisha ya milele na milele na milele. Kama kwako ni adhabu ni milele, kama kwako ni khairi ni milele. Na ndiyo haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, kila mmoja atakujiwa na kitu ambacho kinaitwa sakratul mauti. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, na itakuja kwenye haki. Dhalika ma kunta minhu tahid. Allah anawaambia, na hiyo ndiyo mauti mlikuwa mnatoroka, mnaiogopa. Allah anasema hiyo ndio tulikuwa tunaogopa. Mwenyezi Mungu atujalie siku anatuondoa, tuondoke akiwa na radhi na sisi, kama alivyosema thumma amatahu fa aqbara, akituweka katika kabri Mwenyezi Mungu awe na radhi na sisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع له وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأسر الحريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهم الزهراء البتول، وعلى عميه عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، فالحتم فياض والحوادي الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم انصرنا وانصر ديننا وتول أمرنا، أحسن خلاصنا، فك أسرنا، بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم يا ربنا كما ربيتنا رب لنا أولادنا. اللهم من أراد بنا وبفلسطين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بنا وبفلسطين سوءا فاجعل تدميره في تدبيره، واجعل كيده في نحره، ودمره كما دمرت عادا وثمود. اللهم انصرنا وانصر ديننا وتول أمرنا، أحسن خلاصنا، فك أسرنا، بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعم يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر. أقم الصلاة.